Mstari wa 13 unatupa ujasiri kwamba kupitia ibada hii, kama kuna laana ya aina yoyote kwenye maisha yako inaenda kufa katika jina la Yesu. Kama kuna laana umepewa au umeoteshwa katika ndoto, inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Wagalatia sura ile ya 3 mstari ule wa 13, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, labda nitamalizia mpaka mstari ule wa 14 ambapo inatueleza ushindi wetu sisi unatokea katika kitu gani, kwa sababu ukiangalia kwa makini maisha yote yamejaa laana nyingi, na watu wengi wakijiangalia wanajiona wanatembea kwenye laana. Unafanyeje sasa uweze kupona? Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Sikiliza, anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Ili kwamba baraka, sikiliza kwa makini, ili kwamba baraka za Ibrahim iwafikirie mataifa. Ibrahim alibarikiwa. Kinyume cha laana ni baraka, kinyume cha baraka ni laana. Kama unakuta una maisha ambayo hayana baraka, maana yake una laana. Wala huhitaji kuuliza maswali, lakini utafute namna ya kutoka pale. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za laana, mikosi na balaa ya shetani, na hakuna baada ya kuomba kitakachowadhuru. Leo fanya maamuzi mazuri kwamba sasa basi nitamtumikia Mungu kwa nguvu zangu zote, sikubali laana juu ya maisha yangu. Nitajitahidi kutembea na Mungu katika maisha yangu yote. Laana sasa basi, mimi ni wa baraka, popote nitakapoenda nimebarikiwa. Ngoja nikwambie, mtu aliyebarikiwa hata umpeleke jangwani ambapo kuna maji ataishi. Hata umpeleke kumwanzia leo, mnyang'anye vitu vyake vyote, chukua vitu vyake vyote, alafu mwache aanze sifuri, kwa sababu amebarikiwa atainuka tena. Ila mtu aliyelaaniwa akipoteza kitu, kuisha. Laana ni kitu